Asalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sawa sawa kabisa.
Niko maridadi
Ijumaa imepanda hapa ndugu yangu.
bila mashaka ya aina yote ile.
Ila hapa una msikiti eh?
Hapa sina Zanzibar sijapata msikiti.
Msikiti upo zako Kipawa tu kule basi Yombo kule.
Na msikiti Yombo na Tabata.
Tabata. Sawa semaji, kuna taarifa nyingi kwenye maeneo tofauti tofauti, watu wakijadili, kila mtu akisema yake kuhusiana na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC unaofuata dhidi ya Mtani. Tuhabarishe, tuambie wana Simba mchezo utachezwa katika uwanja gani?
Kwa sasa tupo kwenye kombe la Muungano ambalo linatamatika tarehe 29 ya mwezi huu wa 4. Baada hapo timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026. Huu sio mchezo wa kawaida. Ni mchezo usiofanana na michezo mingine ya ligi kuu ya NBC. Ni mchezo wenye mvuto mkubwa. Kiufupi tu niseme ya kwamba ndiyo mchezo namba 1 katika mpira wetu wa Tanzania. Ni mchezo wenye hadhi kubwa, ni mchezo wenye mvuto mkubwa, ni mchezo wenye heshima kubwa, ni mchezo wenye kumbukumbu nzuri, ni mchezo ambao matokeo yake yanakuachia kumbukumbu chanya ya kudumu ama yanakuachia kumbukumbu hasi ya kudumu. Ni top game, ni dabi ambayo namba 1 kwa mpira wetu wa Tanzania, namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Kuelekea katika mchezo huo, maswali yamekuwa ni mengi. Mechi itachezwa wapi? Zamani mechi hii ikifika haina maswali mengi, inafahamika wazi mechi inachezwa katika uwanja mkuu wa nchi husika. Kwa maana ya uwanja aidha wa Benjamin Mkapa zama hizi, zamani ilikuwa ikifahamika ni uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Lakini kutokana na mabadiliko hapa na hapa, mechi hii imekuwa ikihamahama. Kwa hiyo kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, mechi yetu ya Kariakoo Derby itapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao uko Mbweni jijini Dar es Salaam, na ni uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club.
Sawa, kwa nini uwanja wa Isamuhyo? Kwa sababu kwa vinazungumzwa viwanja vingine tofauti tofauti, kama lipo ndani ya uwezo wako.
Kwanza Meja Isamuhyo ndio uwanja wetu wa nyumbani msimu huu. Lakini kabla ya hapo sisi Simba interest yetu ama matakwa yetu, mechi hii ya Kariakoo Derby tulitaka ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwa maana ya vilabu, mamlaka za mpira pamoja na mamlaka za serikali ya kwamba mechi kubwa za nchi hii ya Tanzania zitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na baada ya kufika ratiba ya mechi hii, Simba kama kawaida yetu tukatuma maombi kwa wamiliki wa uwanja kwamba tunataka dabi yetu ichezewe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo ndiyo yalikuwa matakwa na mapenzi yetu sisi Simba Sports Club. Lakini tukapokea taarifa kutoka kwa wamiliki wa uwanja wakitueleza kwamba uwanja Benjamin Mkapa kwa sasa upo katika matengenezo na marekebisho kwa ajili ya maandalizi ya AFCON, na kwa mantiki hiyo tukalazimika Simba kutafuta uwanja mwingine. Baada ya kukosa uwanja Benjamin Mkapa, chaguo letu la pili ama chaguo letu la kwanza baada ya Benjamin Mkapa ikawa ni uwanja wetu wa nyumbani ambao tumeanza kuutumia tangu msimu huu umeanza, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ya kwa nini si Benjamin Mkapa na kwa nini uwanja wa Meja Isamuhyo. Uwanja wa Meja Isamuhyo ndio uwanja ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo baada ya kuikosa Benjamin Mkapa hatukuwa na option nyingine zaidi ya kwenda katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Meja Isamuhyo, uwanja wa Mbweni, uwanja wa Mnyama.
Sisi tu mashabiki wa Simba, si tutaumaliza uwanja wote ule, tutafurika pale.
Uwanja wa Meja Isamuhyo makadirio yake wanaingia kati ya watu 9500 mpaka watu 10,000. Tafsiri yake ni kwamba kutoka watu 60,000 ambao walikuwa wanaingia Benjamin Mkapa kwenda kuitazama mechi ya Simba na Yanga, sasa ni watu 10,000 pekee ndio watakaoingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maana yake? Maana yake hapo ni survival of fittest. Yule ambaye atakuwa sharp kwenye kununua tiketi ndiye ambaye atafanikiwa kuja kuiona Kariakoo Derby ya Meja Isamuhyo. Lakini si jambo la kushangaza kwa sababu kutoka kwenye watu 60,000 ambao huwa wanaingia kuiangalia dabi ya ligi kuu msimu huu ya raundi ya kwanza waliingia watu 15,000 katika uwanja wa Amani. Kwa hiyo hatutoki pale kwenye 60,000, natoka pale kwenye watu 15,000, sasa ni watu 10,000 pekee katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo viingilio tutatangaza very soon, na namna ya upatikanaji wa tiketi vile vile tutatangaza, na baada ya kutangaza viingilio na tukaanza kuuza tiketi, hapo sasa si wakati wa kudema dema, si wakati wa nitanunua tiketi uwanjani, si wakati wa kusema nitanunua tiketi kesho. Hapo tumeanza kuuza tiketi, unanunua tiketi muda wako huo huo. Nafikiri tutakwenda kuifikia rekodi ama kuivunja rekodi ya Soweto Derby. Nafikiri tiketi kuuzwa na kumalizika ndani ya lisali moja, tiketi za Kariakoo Derby.
Aya, semaje? Tumalizie kama litakuwa pia ndani ya uwezo wako. Tutegemee tutafanya hamasa licha ya namba ndogo ya kupokea watu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, au tukishasema tu jamani mzigo ni wa
Hamasa tutafanya.
ya nini?
Najua hamasa ile ina mrengo miwili. Kwanza ni fans engagement, kutengeneza uhusiano chanya baina ya mashabiki na klabu yao, na ni sehemu ya mashabiki kukutana na viongozi wao kuweza kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya klabu yao, kubadilishana mawazo mashabiki kwa mashabiki, kukutana na kufurahia klabu yao. Kwa mfano tulifanya hii fans engagement pale Arusha kwa kuchoma nyama. Tulikuwa hatuuzi tiketi. Mechi iliyokuwa inafuata pale ilikuwa ni mechi dhidi ya Fountain Gate ambao wao ndo walikuwa wenyeji, sisi ni wageni, lakini tukafanya ile hamasa sio kwa sababu ya kuuza tiketi, kwa sababu ya kutengeneza hiyo fans engagement. Mashabiki wakutane na mashabiki kwa mashabiki, mashabiki wakutane na viongozi wao, tukae tuifurahie Simba yetu. Kwa hiyo hamasa huo ni mrengo wake wa kwanza. Mrengo wake wa pili ndio kuuza tiketi. Kwa hiyo kama option ya kwanza ya kuuza tiketi itatamatika, basi tunabaki na option ya pili ya fans engagement, watu wakutane wafurahi. Muhimu, shabiki wa Simba, anza kuandaa hela yako sasa hivi.
Sasa hivi
Yaani tukisema tukiingilio pia, kama una kadi yako ya N-card, yaani unakaa hivi bana bana, unaingia kwenye
na wewe uko kwenye mfumo ule.
kwanza unaingia kwenye account ya Simba Sports, unaangalia okay, Rabi kasha posti viingilio, unatoka unaingia kwenye mtandao wako wa simu, unanunua ta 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 ta, unamaliza unaweka. Yani in a minute huo umekamilika. Hauna kadi, unakwenda kuvizia zako pale kwa Lampard Electronics. Yani tiketi zimeanza kuuzwa tu, umenunua hapo hapo. Ukichelewa utakuta mwana si wako.